Karibu mtazamaji katika kipindi cha Mazingira Yetu. Februari 12 mwaka huu 2025, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2024 baada ya kufanyia marekebisho kadhaa kutoka katika mapendekezo ya serikali. Katika mswada huo kumeingizwa kipengele kinachoongeza kituo cha taifa cha kuratibu kaboni NCMC kilichopo Morogoro, ambacho sasa kitakuwa na uwezo wa kuingia mikataba ya kitaifa na kimataifa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, biashara ya kaboni na kuwa na masharti yanayohusu uongozi na vyanzo vya fedha vya kituo hicho. Mkurugenzi wa kituo cha NCMC Profesa Eliakim Zahabu ameeleza mipango iliyopo baada ya kituo hicho sasa kutambulika kisheria.
Tutaanza na kutengeneza muundo wa kituo ambao huu muundo utasema kutakuwa na wafanyakazi wangapi, wa ngazi gani na ngazi gani. Alafu ukishapitishwa na idara ya utumishi, basi tutaanza kuajiri watu kukaba hizo nafasi. Kwa hiyo tukishamaliza hapo ndio tutaenda kwenye utayarishaji wa bajeti ya kituo ambao tunategemea hili bunge la Machi Juni ndio ambao itapitishwa ile bajeti chini ya ofisi ya makamu wa rais, ambapo ikishapitishwa bajeti sasa tutaanza rasmi shughuli zetu kama kituo sasa kilichokamilika. Tunatarajia mwezi wa saba, mwezi Julai.
Biashara ya hewa ukaa au biashara ya kaboni ni kitu kigeni hapa nchini, hivyo swala la utoaji elimu kwa viongozi wa serikali za vijiji, kata, wilaya na mikoa ni hatua muhimu za awali ili kujenga uwezo wa mamlaka hizo kwenda pamoja katika kufanikisha biashara hiyo ambayo imejikita zaidi katika utunzaji na urejeshaji wa misitu katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tutakuwa na programs nyingi hasa za kutoa elimu kwa watu wananchi kuhusu biashara ya kaboni na shughuli zetu hapa tunazofanya hapa kituoni. Kwa hiyo tutakuwa na programs kubwa ya elimu kwa umma iende ikatoe elimu kwa wadau wakubwa wa biashara hasa ya kaboni. Kuanzia ngazi ya vijijini tupande twende mawilayani, wilayani, mkoani, mikoani na kwenye ngazi ya mawizara. Tunataka kila mtu elimu hii aipate ili twende pamoja kama nchi na tuweze kufaidika zaidi na biashara hii. Tukijenga uwezo wa wale mabwana miti wale, kazi itaenda kirahisi. Kwa hiyo tulichofanya kwanza ni kutayarisha mwongozo wa upimaji wa kaboni. Upo, tumeutayarisha sisi tunao. Kwa hiyo ule mwongozo ule ndio tunaotaka sasa tuwafundishe mabwana miti. Tushaanza hiyo programu ya kuwafundisha. Kuna baadhi ya misitu ya mikoa tayari tushawafundisha mabwana miti wale jinsi ya kutumia ule mwongozo na kupima. Kwa hiyo ile tathmini na kila kitu wanaweza wakakifanya kwa msaada wa wale mabwana miti walioko kule kwenye wilaya. Kikwama kitu chochote tunawasiliana, tunaona kwamba tuitatue namna gani. Kwa hiyo nafikiri tukiifanya kwa hivyo itakuwa na ufanisi mkubwa kuliko tukisema kuwe na timu tu hapa alafu kila mahali inapohitajika uende utachoka kwa sababu nchi ni kubwa. Kwa hiyo nafikiri inarudi pale pale kwenye kujenga uwezo. Bado tunahitaji sana kujenga uwezo na tuna imani kabisa kwamba tukijenga uwezo huo watu wote watajua. Lakini vile vile kwa mfano shughuli ya upimaji. Shughuli ya upimaji, mimi utafiti wangu wa PhD niliyofanya, niliangalia kwamba je, mwananchi wa kawaida anaweza akapewa hili zoezi la upimaji akaweza? Kwa hiyo tulifanya majaribio hayo sehemu nyingi tu, jinsi ya kuwahusisha wananchi katika shughuli nzima ya upimaji na nini. Na tulichoona ni kwamba akielekezwa tu mwananchi anaweza akafanya hiyo kazi vizuri kabisa na akakuletea takwimu nzuri tu hapa. Kwa hiyo ni namna tu ya kuweza nao kuwafundisha wale wananchi wa kawaida, wanaweza kabisa kufanya zoezi la upimaji. Na kuna wananchi kwa mfano wanaopanda miti kwenye mashamba yao, yani unakuta shamba la mahindi anachanganya na miti mle ndani. Kuna miradi iko ya namna hiyo.
ya kilimo mseto. Kilimo yani mazao unachanganya na miti. Sasa kule kwenye, kwa sababu wanakuwa sasa wakulima wengi, kila mkulima anapaswa apime ile miti yake kama ni mitano kila mwaka, halafu azitume zile takwimu. Unawekewa hapo fulani kwenye simu hivi, akipima anaingiza, akipima anaingiza, halafu baada ya hapo ana send, zinaenda kwenye seva kule. Kwa hiyo ile zoezi la upimaji sasa pale litakuwa limerahisika sana, kwa sababu sasa mwananchi mwenyewe ndio anaweza kufanya ile vipimo, akivituma kule vinaingia kwenye kompyuta, vinakokotolewa, anaambiwa kwa mwaka huu miti yako imeongezeka kiasi hiki, kwa hiyo unastahili kupata kitu hiki.
Kituo cha kuratibu kaboni NCMC katika hatua za awali kimetengeneza kanuni zinazosimamia malipo katika biashara hiyo ili kuhakikisha wananchi wananufaika pale wanapotoa maeneo yao kwa ajili ya upandaji miti.
Tunachofanya ni kwamba ule mwaka ambao kampuni inauza vile viwango vya kaboni vile, tunawaambia wawasilishe nyaraka zao mpaka mikataba ile ya mauziano kati ya ile kampuni na hao wanunuzi wa huko nje. Kwa hiyo wanaileta hapa, tunaiangalia, tunakaa nao, tunaangalia yale mapato yaliyopatikana ni kiasi gani, halafu na jinsi gani sasa, kwa sababu kwenye kanuni tumeainisha pale mgawanyo unakuwaje wa mapato. Kwa hiyo tunakaa nao chini wale, tunasimamia ule mgawanyo, tuhakikishe kwamba kila mdau anapata kitu anachostahili. Kwa hiyo hiyo nao tunaisimamia vizuri tu, na imeonyesha manufaa makubwa sana, kwa sababu tunashirikiana sana na wenzetu wa nje kule ambako zile credit zinauzwa. Tunao mashirikiano nao. Kwa hiyo wanatupa taarifa hata kabla wale wafanyabiashara hawajaleta za kwao. Kwa hiyo wakija tunalinganisha zile tulizopewa kule na hizi, tuone kwamba zina uwiano gani. Kwa bahati nzuri mpaka sasa hivi hatujapata tatizo ambayo umepata mtu labda ametoa takwimu ambazo sio sahihi na nini. Malipo yale yakipatikana, tunawaambia wewe kampuni awasilishe takwimu zake hapa. Utuambie kabisa kwamba umeuza credit ngapi za carbon, kwa bei gani, hela zilizopatikana ni shilingi ngapi. Kwa sababu kwenye biashara hii jinsi ile kanuni yetu ilivyowekwa, mnagawana kile kipato ghafi, sio ile kipato ambacho ni halisia. Ile ghafi. Umeuza shilingi 1000, 1000 hiyo hiyo inaletwa mezani inagawanywa. Hakuna kusema kwamba nimetoa gharama au nimesema nini. Na hiyo tulifanya makusudi ili kuzuia udanganyifu. Kwa sababu mtu anaweza kuwa unasema mimi nimeuza 1000 lakini nimetumia 1200, kwa hiyo tena bado nadai. Kwa hiyo kwa kuzuia hiyo kwenye kanuni za kaboni zile tulizoziweka, tunagawana yale mapato ghafi. Bwana, mimi asilimia yangu kama tulivyopatana ni hii, unachukua. Kwa kwingine kama umeingia gharama kubwa zaidi ya wewe, umenisaidia.
Mpaka sasa kituo cha kuratibu kaboni kimesajili makampuni zaidi ya 50 toka ndani na nje ya nchi ambayo tayari yamewasilisha miradi 70 inayokwenda kutekelezwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lengo likiwa ni kulinda na kurejesha maeneo ya misitu iliyotoweka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uharibifu wa mazingira unaotokana na shughuli za kibinadamu pamoja na uchafuzi wa hali ya hewa.
Toka tumeanza kuratibu biashara hii ya kaboni mpaka sasa hivi tuna miradi iliyoletwa kwetu ambayo tunaendelea kuifanyia kazi imefikia 70 sasa. Ile miradi 70 kuna wawekezaji pale, yani waliohusika pale makampuni ni zaidi ya makampuni 50. Kuna ambao wana miradi mitatu mitatu minne. Kwa hiyo tumewapata na mwamko ni mkubwa sana. Na kwa sababu sasa kituo chetu hiki kimetambulika kisheria, ina maana sasa ule uwezo wetu wa kufanya kazi utaongezeka na tutaweza kushawishi wawekezaji wengi zaidi waje na sisi tuweze kuunganisha na wenzetu kule kwenye mikoa na wilaya ili mafanikio yawe makubwa zaidi. Kwa hiyo tunachotaka pale ni kwamba elimu ikishafika ya kutosha kule kwenye wilaya na mikoa, ina maana sasa kazi yetu itakuwa nyepesi sisi Wale wawekezaji wakija tu hapa tunawaunganisha mara moja kule na wanaweza kufanya kazi za kutosha. Kuna makampuni ambayo yanaendeshwa na wazawa ndio. Kwa mfano kuna kampuni moja inafanya kazi na wananchi wa Kilosa, wilaya ya Kilosa. Wale wanatunza misitu ya vijiji iliyoko kule. Inaitwa Village Climate Solution hiyo kampuni. Ile kampuni ni ya wazawa. Ni wazawa wamejiunga wakaanzisha kampuni yao na wanawasaidia pale wananchi kutunza ile misitu yao kule, na kwa kufanya hivyo wameandikisha mradi wao huo wa kaboni, na inavyoelekea ni kwamba hela zitapatikana hivi karibuni. Karibu mwaka huu mpango wao ni kwamba hela zipatikane na ziwanufaishe wananchi.
Kituo cha kuratibu kaboni kimeendelea na jitihada mbalimbali za kuhakikisha ushiriki wa wazawa katika biashara hiyo unaongezeka maradufu kila uchao, kwa kuyataka makampuni ya kigeni kuingia ubia na Watanzania katika biashara hiyo.
Huo hata ikija kampuni ya kigeni tunawashawishi kwamba angalau wafungue kampuni nyingine hapa, yani wafungue tawi Tanzania ili lijulikane kwa mamlaka za hapa. Lakini ikishindikana hivyo, tunawashawishi vile vile waungane, washirikiane na kampuni ya kizawa ili kujenga uwezo kwa kampuni zetu hapa Tanzania nazo ziweze kushiriki kwenye biashara hii. Mwanzoni wakati zile kanuni za biashara ya kaboni zinatungwa, tulikuwa tunajua kabisa kwamba kampuni zetu nyingi hawana uzoefu wa biashara hii. Kwa hiyo kilikuwa tunatoa mwanya kwa yale makampuni yaje ili tupate mahali kwa makampuni yetu haya yajifunze kwamba hii biashara ukitaka kuendesha unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Na kama hivyo ninavyokuambia, tulishawishi kwamba wale wakija waungane na makampuni ya kizawa, wazawa hapa, ili kujenga ule uwezo na confidence kwenye biashara, kujiamini, yani kwamba hii biashara kweli inaweza kufanyika na masoko yanapatikana wapi na nini. Kwa hiyo huko mbele tunakoenda, hicho kitu unachosema tunaweza tukakiweka kwamba sasa makampuni yetu ambayo ni ya hapa hapa nchini tuyape kipaumbele kuliko yale makampuni ya nje. Lakini jinsi hii biashara ilivyo inakuwa na afya zaidi kukiwa na ushirikiano wa makampuni kuliko kampuni ya kwetu sisi wenyewe hapa ianze biashara hapo iende kule kwenye yale masoko, inaweza iwe vigumu kidogo kuingia na kupata masoko yale.
Bila shaka mtazamaji, inawezekana ungependa kujiunga katika biashara hii ya carbon yenye mabilioni ya fedha yanayoelekezwa katika nchi za Afrika ambazo ndizo zinazoathirika na kiwango kikubwa cha mabadiliko ya tabia ya nchi.
Eneo likiwa kubwa mtu unaweza kuliingiza, yani kubwa hapa tunazungumzia eneo labda ya hekta 10,000 hivi na kuendelea, unaweza kuliingiza kwa sababu kinachomata pale ni kitu cha kiuchumi tu, kwamba ukiwa na kaeneo kadogo halafu una gharama zile za upimaji, gharama hizo za kuandika maandiko uyasubmit kule, halafu urudishiwe mrejesho, aitwe auditor kule, aje hapa audit kitu ulichofanya kweli kwamba ni cha kweli, na maauditor wengi huwa ni wa nje ya nchi. Kwa hiyo gharama ni kubwa za kutengeneza hizo documentation na zote na michakato yote. Kwa hiyo ukiwa na eneo dogo na kile kiwango ambacho unategemea pale kitoke kama cha kaboni nacho ni kidogo, kwa hiyo inashindwa kufidia zile gharama. Kwa hiyo itakuwa mwisho wa siku utakuwa huna faida unayopata kule. Kwa hiyo eneo likiwa kubwa zaidi ndio linalokuwezesha wewe kuweza kufidia zile gharama na kuweza kupata faida kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo sisemi kwamba watu wenye maeneo madogo madogo hawawezi kufaidika. Wanaweza, kwa sababu wanaweza sasa wakaungana wale watu. Wanaweza wakaungana wao wenyewe au ilikaja kampuni moja likawaunganisha. Kwa mfano watu kama hao kwenye wilaya nzima au kwenye mkoa mzima, kila mtu mwenye kieneo kidogo kidogo hicho vinapimwa vile vinajulikana. Unachoweza kufanya kama mtu ana eneo lake kubwa la msitu, Anakuja, akija sisi tunamuelekeza kwamba bwana, kwa eneo lako hili inawezekana fanya mchakato. Mchakato pale anachofanya, anachukua mtaalamu tu wa misitu yoyote tu. Sasa hivi tunao vijana wengi sana wamesoma misitu hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kila mwaka tunatoa graduate zaidi ya 200 mabwana miti. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwamba wamesambaa, wako wengi sana huko. Kwa hiyo inachotakiwa pale, kwanza mtu afanye tathmini tu ya lile eneo, kuona miti iliyopo, aina zake, sijui ule msitu ni mzuri namna gani, amshauri sasa yule. Kwa hivyo bwana, ukitaka kuingia kwenye mradi huu, huu mradi huo labda ni wa kurejelezea miti, au huu mradi hata ukitunza tu hii iliyopo hapa unatosha. Kwa hiyo tunashauri kwamba ushauri wa kitaalamu unahitajika sana kuliko vile mtu tu unavyoona hivi kwa macho. Inatakiwa kwanza ushauri wa kitaalamu useme kwamba kweli hiki kitu kinawezekana na nitafanya nini sasa hapa ili kuimarisha zaidi kuliko palivyo sasa hivi. Na kule kuimarisha ndio huku kunakupa sasa hizo credit za carbon. Akishafanya hiyo tathmini hiyo ya kuona kwamba kitu kinawezekana kuingia kwenye biashara hii, ndio anakuja hapa kwetu sasa, tunampa fomu ya application anajaza ya maombi. Akisha ijaza ile fomu inapitiwa na wataalamu wetu walioko hapa. Wataalamu walioko hapa wanaweza kumshauri zaidi kwamba bwana, boresha hapa, boresha hapa, boresha hapa, au hii iko sawa. Ikishaambiwa iko sawa, atalipa pale kitu ada ya maombi, ambayo ada ya maombi kwa wazawa iliwekwa kwa dola mle kwenye nani, kwenye kanuni, kwa sababu tuliashumu kwamba hii biashara itafanywa zaidi na watu kutoka nje na inahusiana na biashara yenyewe ni kati ya mtu au watu walioko hapa na nje ya nchi. Ndio maana nafikiri ile iliyoko dola. Kwa hiyo unatakiwa ulipe dola 250 kwa yale maombi unapoyaleta. Baada ya hapo tunaliingiza jina la ule mradi wako pamoja na kampuni yako kwenye mtandao. Kuna mtandao wetu pale tumeorodhesha makampuni yote ambayo yanajihusisha na biashara hiyo. Ukishaleta tu ile fomu pale ukalipa hiyo dola 250, tunaiweka pale kwenye mtandao. Unaonekana pale kwamba na wewe sasa ni mshiriki wa biashara hii. Tukisha kuonyesha pale, unaenda kwenye hatua nyingine ambayo unaandika andiko la awali la mradi wako ule. Hilo andiko sasa itachukua zile taarifa ulizokusanya, zilizokuambia kama mtaalamu akushauri, anazichukua zile ndio analiboresha zaidi lile andiko. Na anaonyesha kule makisio yake sasa kwamba nikitekeleza huu mradi nitapata credit hizi za kaboni. Zinaonekana kwenye lile andiko lile la awali lile. Likisha ikamilika lile andiko analileta hapa. Akilileta hapa kuna kamati ya kitaifa ya kutathmini miradi ya kaboni. Sasa ndio inalipitia lile andiko lile la awali lile, kuona kama linaendana na sheria za nchi, taratibu zilizopo zote kabisa, kwamba imekamilika, na ameonyesha vizuri mgawanyo mle ndani wa mapato na matumizi kutokana na kanuni zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo lile andiko lile likishapitiwa, yule anaweza kupewa labda maboresho, nenda kaboreshe hapa, kaboreshe hapa na hapa, au anaweza tu kuambiwa hili limekamilika. Baada ya hapo atalipa 1% ya mapato yanao tegemewa kupatikana kwa mwaka mmoja, 1% tu, ambao hiyo sasa ndio gharama ya kupitia hiyo andiko pamoja na kupitia andiko lenyewe sasa la mradi ambao ataenda kulitayarisha baada ya kupita hiyo hatua hiyo ya andiko la awali. Kwa hiyo kutoka andiko la awali ataruhusiwa kwenda kwenye andiko sasa la mradi lenyewe, ambao sasa hilo ndio litakuwa la mwisho. Ataliwasilisha kwetu pamoja na kule nje, kule kwenye masoko anakotaka kuuza kule, analipeleka kule. Kwa hiyo hilo linalo linaenda kwenye mchakato wa kupitiwa wa nchini hapa Na baada na kule nje nako linapitiwa. Kwa hiyo likishapita, likishaiva kabisa kwamba limeiva, ndio wale maauditor sasa wa kutoka kule wanakuja wanafanya ile auditing sasa kuangalia kabisa pale kwamba kweli hicho kilichoandikwa kina uhalisia kwenye hapa chini.
Kituo cha kuratibu carbon NCMC kinaamini sekta ya carbon kama moja ya hatua kubwa inayokwenda kutoa majibu ya changamoto ya tatizo la kidunia la mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sekta hii ya carbon inatoa suluhisho ambalo ni tatizo kama nilivyosema la kidunia lile la mabadiliko ya tabia nchi, kwamba mabadiliko ya tabia nchi yapo na yanaathiri karibuni sekta zote za kiuchumi. Kwa hiyo ili na sisi tushiriki kama nchi katika kupunguza tatizo hilo, lazima mazingira yetu tuimarishe yawe mazuri zaidi, kuwe na miti, misitu itunzwe vizuri, tutumie nishati safi ya kupikia.
Katika kuhakikisha NCMC inakuwa kinara katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, kituo cha kuratibu carbon kimesimika mitambo unaotumia nishati ya jua, yaani solar energy, ambao unaweza kuchaji kwenye magari yanayotumia umeme kama sehemu ya kupunguza matumizi ya magari yanayotumia mafuta ili kuondokana na uzalishaji wa hewa ukaa.
Sisi hapa kwetu tumeanza kwenye kituo hiki, tumefuga sola ambayo ile sola tuna chaja za magari ya umeme. Kwa hiyo ina maana tuna encourage watu tuondoke kwenye kutumia magari haya ya petroli na dizeli, twende tukatumie magari sasa ya umeme, tena umeme wenyewe wa sola. Kwa hiyo unaona sasa kwamba kila kitu yani kinachofanyika pale kinatupeleka kwenye hatua fulani ya maendeleo ambayo tunajali zaidi mazingira kuliko vile tulivyokuwa tunaishi. Yeah. Na tutakapofikia sasa hiyo Tanzania hiyo tunayoiona huko mbele hiyo ambayo sasa ina mazingira mazuri kuanzia kwenye utunzaji wa mashamba yetu, miti yetu na magari hayo tunayotumia, nishati nayo tunayotumia ni nishati safi na nini. Mimi naiona itakuwa Tanzania bora zaidi kuliko ilivyo sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwamba kituo chetu hiki kikifanya kazi vizuri, kufanya kazi na kushirikiana na wadau wote, tutafikia huko. Tutafikia huko tuwe Tanzania bora. Unaona tu kitu kimoja, kwa mfano nikupe mfano mmoja tu. Tulivyoanza SGR hii, maana yake ni nini? Maana ya SGR ni kwamba umepunguza magari. Watu wengi sana wanaacha sasa hivi kusafiri na magari, iwe gari binafsi au hata magari ya abiria, yanaachwa hapo. Watoto wote tunaingia kwenye treni pale, unaenda Dodoma, unaenda Dar, unarudi. Kwa hiyo pale ukipiga kwa mwaka hesabu ya mafuta tulio save ni mafuta mengi sana. Kwa hiyo sio kwamba tu imetupunguzia gharama na ya mzigo wa kununua mafuta kama nchi, kwa sababu tukiyanunua yale tunatumia hela za kigeni yanakuja. Kwa hiyo mzigo ni mkubwa sana kwa serikali na kwa watu wenyewe wale walioyatumia. Lakini sasa hivi tunatumia umeme, tena umeme wa maji. Umeona faida iliyopo. Kwa hiyo tumepunguza kiasi kikubwa sana pale cha mafuta kwa kitu kimoja tu hicho cha SGR. Kwa hiyo na unauona ule usafiri imepungua, na angalia ule usafiri ulivyo bora ukilinganisha na hii usafiri tuliokuwa tunatumia huko. Kwa hiyo tumepiga hatua, sio kwamba kwa ule tu kurahisisha ule usafiri, lakini hata kimazingira napo ni hatua moja kubwa sana tumepiga. Tena tulivyounganisha hiyo combination, hebu angalia sasa ya umeme wa maji na treni ya umeme inaenda vizuri tu, inaunganika pale na unaona kabisa kwamba hapa kuna maendeleo. Yeah. Kwa hiyo yani kile unachokifanya ukijali mazingira kinakupa hatua moja ya maendeleo, unajisikia kabisa kwamba mimi kweli hapa maendeleo yanaenda mbele.
Makampuni makubwa duniani ya uzalishaji ambayo yako katika nchi zinazoendelea yanachangia kwa kiwango kikubwa uchafuzi wa mazingira. Yameendelea kutimiza mikataba ya kimataifa inayoyataka kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa na kuondokana na matumizi ya mitambo inayozalisha hewa ukaa, pamoja na kuzisaidia nchi zinazoendelea kwa kuziwezesha kifedha miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi cha Mazingira Yetu kwa hii leo. Kumbuka.
Ulikuwa nami Henry Mabumo, mtayarishaji wa kipindi hiki. Mhariri ni Noel Lema, mpiga picha ni Deus Mjata. Hadi juma lijalo, asanteni na kwaherini.
Mungu.